Habari za wakati huu mwananchi, kutokea airport ya Julius Nyerere, airport ya kimataifa, Young Africans inaanza safari yake muda huu kuelekea Ghana. Safari itakuwaje? Nazungumza na meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe atujuze mengi kuhusiana na safari hii ya matumaini. Salamu alaikum, habari yako?
Kwa nini unasema safari ya matumaini?
Safari ya matumaini kwa sababu lazima tutumaini, au wewe huna matumaini?
Hapana, umeweka unajua safari ya matumaini maana yake yani ishakuwa kivumbi na jasho, yani ngoma iko hapa sasa.
Kama watu walishakufa, okay. Kumbe sisi haipo, kama kwenye mwili ipo bado chini.
Hapana. Bado na hii safari ya kwenda Ghana ni safari ambayo kimsingi wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans wana matumaini makubwa timu yao inakwenda kufanya vizuri. Hilo peke yake linawapa wachezaji nafasi ya kuona kwamba licha ya matokeo ambayo tumeyapata kwenye mechi mbili za kwanza ambayo hakuna matokeo ya ushindi, lakini bado trust ya mashabiki kwao ni kubwa sana kwenye huu mchezo unaokuja dhidi ya Medeama. Tunaamini utakuwa mchezo mzuri. Wenzetu wao sasa hivi kuna confidence kubwa, wameshashinda mechi iliyopita dhidi ya Belouizdad, na pengine wanaweza wakachukulia si wachovu kwa sababu wao tumefungwa na Belouizdad, wao wamemfunga Belouizdad. Tunataka watuchukulie hivyo mpaka tutakapofika kwenye pitch. Tunaondoka sasa hivi hapa uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Tunakwenda moja kwa moja mpaka Ethiopia. Tukifika Ethiopia pale tunapumzika kwa saa kama limoja hivi, alafu tuna connect flight tunakwenda Accra. Tukishuka Accra pale Ghana, mechi haichezwi pale, inachezwa kwenye mji unaoitwa Kumasi. Kwa hiyo tutatoka pale Accra baada ya kupumzika masaa kama matatu hivi pale, alafu tuta connect flight kuelekea Kumasi. Kwa hiyo ukiangalia ratiba ilivyo, tunaondoka saa 10:00 insha Allah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, saa 9 na saa 10 tutakuwa tumeshaingia Kumasi tayari kuanza maandalizi sasa kuelekea mchezo wa siku ya Ijumaa. Mechi inachezwa Yaumul Juma.
Yaumul Jumaa.
Maana yake sasa wanachama na mashabiki wa Young Africans waanze kuomba dua sasa hivi, kuiombea dua kwenye safari yetu ifike salama, lakini pia waombe dua wachezaji wetu waamke na nguvu kubwa siku ya Ijumaa kwenda kuifanya hiyo kazi pale Kumasi.
Ali, unapiga miguu yote, unazungumza na viongozi, unazungumza na coach, unazungumza na wachezaji. Mazungumzo ya bado unapiga, unazungumza mpaka na mimi, lakini unazungumza na wananchi pia. Unapozungumza na
Na mpaka tulipopeleka posa.
tunazungumza nao mpaka wakwe.
Mpaka wakwe. Usiniwekee limit.
Sawa, tuje kwenye timu sana hapa. Mazungumzo ya hawa watu yakoje kuelekea mchezo wetu dhidi ya Medeama?
Viongozi wana imani kubwa sana na wachezaji. Wana imani kubwa pia na technical staff yetu. Mashabiki wana imani kubwa na wachezaji, wana imani kubwa na technical staff. Lakini technical staff yenyewe ina imani sana na wachezaji wetu. Na wachezaji wenyewe ambacho wamenifurahisha, nimezungumza na mmoja mmoja nakutana nao. Wenyewe wanajua mashabiki wa Yanga wana deserve kufurahi kwenye Champions League. Wanajua kama mashabiki wa Yanga wanatakiwa wapate furaha. Na ndio maana hakuna hata mmoja aliye panic. Wanakwambia Ali, hii ni football. Inaweza ikawa siku mbaya kwetu leo, ikawa siku nzuri siku kwenye mechi inayofuatia. Imekuwa nzuri kwa wenzetu michezo miwili, imekuwa mbaya kwetu, pengine itaanza kuwa nzuri kwetu ikawa mbaya kwa wengine kwa michezo inayofuatia. Kwa bado wachezaji wana ile imani kwamba wanacho kitu cha kufanya kwenye hii Champions League. Na hiyo ndio inatufanya sisi kama viongozi, mashabiki na wanachama wetu tuamini kwamba tuna nafasi ya kufanya vizuri kuanzia kwenye mchezo wa Medeama. Haitakuwa mechi nyepesi. Chukua maneno yangu. Kwa jinsi nilivyoona wachezaji, mechi ya Medeama haitakuwa nyepesi hata kidogo. Wachezaji wako na ari kubwa, wako na morali kubwa na wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kutupa furaha wanayanga. Kwa hiyo naamini inshallah kwa dua zao wanayanga tutakuwa na mechi nzuri ambayo tutaondoka Ghana tukiwa na matokeo mazuri inshallah.
Kila la heri.
Inshallah.
Ali Kamwe amemaliza hapo. Yaumul Juma ndo siku ya mchezo. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz kwa niaba ya Amani Anderson My Shots. Endelea kufuatilia Yanga TV na upate burudani inayoendelea kila siku.